Status ya pili ya Magoli ni mwanachama wa klabu ya Simba hai.
Sahihi.
Na status ya tatu ya Magoli ni shabiki wa klabu ya Simba hai. Mpira umekuja saizi hii hapa ambayo yeye anatakiwa umeze. Badala ya kuumeza aliupiga kwa energy ndogo. Angeupiga kwa energy kubwa maana yake ungevuka D block ile cycle of D ingevuka. Ina maana angeuokoa. Ile aliupiga kwa nguvu ndogo. Kwa hiyo niseme wakati mwingine kelele za mashabiki zinasaidia kumkumbusha mchezaji majukumu yake. Kwa hata Magoli kulalamika ni sehemu ya mshabiki, kwa sababu Magoli pia naye mshabiki wa Simba.
Na ni mara chache sana kuona vilabu hivi viwili vikicheza kwa pamoja siku moja, kwa maana ya kwamba siku hiyo hiyo Simba na mechi, Young Africans naye na mechi, huwa inatokea mara chache sana, lakini siku ya jana basi wapenzi wa burudani ya soka waliweza kuenjoy sana. Kule Mbeya mchezo ndio ulikuwa wa kwanza, kwa maana majira ya saa 10 Simba wao walimenyana na Tanzania Prisons, na dakika 90 za maamuzi Simba wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 kabla ya baadaye kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi pale wananchi bwana Young Africans wao wakafanikiwa kushinda kwa goli 2-0 dhidi ya timu nzuri sana ya JKT Tanzania. Lakini ukiacha hilo ni mijadala ambayo imekuwa ikiendelea ikiwemo wazee wa klabu ya Simba Sports ambao wao wamesema huenda wakajitoa kwenye ligi. Lakini ukiachana na hilo mashabiki pia wa Young Africans wamegusia goli la Simba ambalo limefungwa kwa namna ambavyo ulitazama. Lakini tukiachana na hilo, GSM pia ameguswa bwana kutokana na udhamini wake wa timu alizonazo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Shuhuda wa mchezo wa Mbeya ni Dr. Mohamed Hamis, mwanachama wa Simba Sports, lakini pia ni shabiki kindakindaki na ni msemaji wa tawi la Simba VIPA. Yeye alisafiri na timu na muda unavyozungumza ndio anatua kutoka jijini Mbeya. Alikuwa shuhuda mchezo huo na kwenda kuzungumza naye hapa sasa. Dr. Mohamed, salamu alaikum, tuambie umeutazama mchezo kwa dakika zote 90. Kwanza ulikuwa ni mchezo wa namna gani dhidi ya timu nzuri sana ya Tanzania Prisons ambao msimu uliopita mlipoteza kwa magoli 2-1 na Samson Mbangula alipata story kubwa sana kwenye vyombo vya habari.
Ulikuwa mchezo mgumu, haikuwa, it was not easy, ilikuwa ni very intense game, difficult game. Tactically maana yake tunazungumzia game approach ya walimu wote wawili, Mbwana Makata pamoja na Fadlu Davids pamoja na benchi yao ya ufundi. Ni mchezo ambao ulikuwa tension kubwa, hasa kwa Simba ambao tulikuwa tunahitaji kupata matokeo mara baada ya kutoka kupoteza mchezo dhidi ya Young African. Kuendelea kupoteza ilikuwa sio jambo jema na la yenye afya kwetu sisi Simba, na ndio maana unaona tuli inject nguvu, mbinu, maarifa ya hali ya juu na jitihada nyingi kuhakikisha kwamba tunapata ushindi dakika 90. Ukiangalia namna ambavyo Fadlu alinufaika kwenye mfumo wa 4-2-3-1, Leonel Ateba akakaa mbele kama kawaida, nyuma yake akihudumu Awesu Ali Awesu, kiungo kama playmaker Said namba 10, kushoto Kibu Dennis Prosper, kulia Ladack Chasambi mtoto wa maajabu. Defensive wise kuna eneo la kiungo alikuwa Fabrice Luamba Ngoma akipea na Augustine Okejepha kwenye eneo la double pivot defensive midfielder. Then back four, Abdulrazak Hamza ambaye ni majeruhi alikuwa replaced na Chamou Karaboue, then Che Malone Fondoh akipea kushoto Mohamed Hussein, kulia kama kawaida as usual Shomari Kapombe. Kwa hiyo tulicheza vizuri golini Pim Pim Musa Kamara. Tulicheza vizuri first half, tukapata goli mapema sana ambao tulifanya pressing kubwa, pressure kubwa kuelekea kwenye lango lao, makosa ya kimchezo, set piece ambayo ilipigwa na Kibu Dennis Prosper, mabeki wakajichanganya, basi katika kugombania ule mpira Che Malone Fondoh akanufaika na ule mpira baada ya Musa Mbise kukosa kuokoa vibaya na kurudi mikononi mwa Che Malone Fondoh, na hatimaye tukapata goli la kuongoza ambalo lilidumu mpaka dakika ya 90 zinatamatika, tukawa tuko mbele kwa goli moja na tukapata ushindi wa goli moja kwa alama tatu. Wachezaji wote walicheza vizuri, hasa Ladack Chasambi ambaye ilionekana utaka mchezo, namna ambavyo alikuwa na sprint anakimbia kwenye nafasi, namna ambavyo alikuwa anafanya alivyokuwa anafanya ana overlap, anatengeneza mashambulizi kwenye eneo la mbele. Kwa hiyo eneo la ulinzi la Tanzania Prisons ilikuwa inakosa utulivu kwa uwepo wa mtu kama Ladack Chasambi. Anaweza kupiga pasi fupi fupi au pasi ndefu ndefu kwenye space ya kwenye njia, very fantastic. Lakini nizungumzie Awesu Ali Awesu as usual amekuwa ni mchezaji bora ambaye amekuwa always akiingia kucheza mpira Watu wote wana enjoy football kwa sababu he is a real baller, ni football entertainer, yani amezaliwa kuentertain watu, namna ambavyo anacheza mpira, kufanya mpira kuwa kazi nyepesi ambayo hata wewe Rashid sasa mbona hata mimi naweza, lakini kumbe ingia shughuli uione. Lakini mzungumzie Lionel Ateba ambaye alionekana ni yuko bora sana, lakini alishindwa kupata nafasi ya kufunga kwa sababu watu wengi walikuwa wamemwekea marking. Yani alikuwa anatizama na mabeki karibia wote. Alikuwa anakaba na mabeki wawili mpaka watatu. Alikuwa hawezi kupata nafasi ya kujitawala na kucheza mpira ambao ameuzoea. Ukiangalia Lionel Ateba, footwork yake, body fitness yake, ball brain yake, mentality, IQ ya mchezo, fastness and brain reaction, namna anavyokimbia, namna ambavyo anatengeneza nafasi, namna ambavyo ana engage kwenye eneo la mbele, ni mchezaji mzuri ambaye anasema kwamba wao, huyu ni forward mzuri ambaye anapaswa kutumainiwa. Jana alichokikosa ni yeye kushindwa kucheza mpira ambao ameuzoea, mpira wa space, mpira wa nafasi, ili aweze kutengeneza nafasi ambayo iko clear na aweze kuitengeneza kufanyaje kufunga. Unaona kuna moment alipata kama tatu hivi za kushoot. Moja akapiga kipa kadaka na moja akapiga kagonga ikatoka nje, na nyingine alipiga ikaenda off. Huyo ni Lionel Ateba. Walikuwa kama na watu wawili mpaka watatu. Kwa hiyo mwalimu akaona kwamba huyo anakaba na wawili mpaka watatu na hajadeliver mpaka dakika hii, ndio maana akaamua kumtoa akamuingiza Steven Desse Mukwala ambaye ameingia tu akapiga shot on target moja ya kichwa ambayo Musa Mbise aliweza kuitoa, otherwise ilikuwa ni goli la pili lile. Kwa hiyo nizungumzie Fabrice Luamba Ngoma, namna ambavyo alicheza kwenye eneo la defensive, alicheza vizuri kwenye eneo la kiungo cha uzuiaji, upigaji wa pasi wake ambao uko sahihi, namna ambavyo anapiga pasi za mbele, accuracy yake ni hali ya juu sana. Lakini angalia namna ambavyo anachukua mali na kutembea nao mbele. Mohamed Hussein as usual, umeona jinsi ambavyo alikuwa very fantastic jana juzi, jana alivyowasumbua sana wachezaji wa Tanzania Prison. Alikuwa ni kama vile ni wing back, anacheza full back namba ya kushoto namba 3, wakati huo anacheza kama wing ya kushoto ambayo inakwenda kumwaga maji, ku overlap, kutengeneza nafasi na kutengeneza hatari kwenye eneo la one third ya uwanja ya eneo la box la Tanzania Prison. Nimzungumzie Edwin Charles Barua baada alivyoingia. Mwalimu Edwin Charles Barua jana kwa mara ya kwanza alimpanga Edwin Charles Barua kucheza namba 3. Na jana kwa mara ya kwanza ndio Mohamed Hussein anafanywa sub toka mwaka 2021. Yaani kwa mara ya kwanza jana mechi imetengeneza rekodi. Mohamed Hussein anafanywa sub kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2021. Ndio jana anafanywa sub na mwalimu kabla dakika 90 kumalizika. Mohamed Hussein anafanywa sub, anaingia Edwin Charles Barua anacheza namba 3, namba ambayo zamani ndio ilikuwa namba yake asilia kabla hajawa winga ya kushoto. Ulikuwa unajua hilo? Ulikuwa unajua hilo?
Sawa, swali kubwa ni baada ya mchezo kutamatika, goli moja ambalo mmelipata, story ni kuhusiana na namna goli lilivyofungwa, moment zile, harakati ambazo zilikuwepo mpaka goli linapatikana. Utani sasa wa mashabiki wa Yanga tunaona wanamuita Musa Mbise, lakini shabiki mmoja amejizolea umaarufu, yeye anasema anafahamu kwamba Musa Mbise ni mfanyakazi wa kiwanda cha Mo, yeye anasema amevujisha.
Hayo usiniletee mimi. Hao ni
Na namna sasa ambavyo goli lilifungwa.
Goli limefungwa ni goli ni makosa. Unajua mpira kama ule, wachezaji wa Simba walikuwa wanne kwenye box. Wanne, watano walikuwa wanakuja. Wao wazuiaji wao, maana yake wa beki zao walikuwa ni watatu mpaka wanne nao pia kwenye box. Alafu ni mpira mpigwa wa nguvu, mpira wa nguvu ambako goalkeeper Mbise alishindwa kuudaka kwa kuuficha, maana yake kuuhide. Alichokifanya ni kuuokoa, kuutema kwenda kwenye Che Malone Fondoh. Sasa hapo hayo mengine by the way ambayo tunazungumzia nje ya uwanja, mimi binafsi kwa sababu nazungumzia mpira na nafanya football analysis and football pundits. Lili football analysis na and pundit, huwezi kuzungumzia huo utani wanaozungumzia watu. Mimi siwezi kujaji. Mimi nazungumzia makosa ya goalkeeper ambao pia Musa Kamara alitaka kuyafanya. Nakumbuka kuna moment ambayo aliipata Chamou Karaboue anarudi nyuma, mpira unapigwa, Chamou Karaboue akadelay kwenda kufanya clearance ya ule mpira on air. Musa Pimpin Kamara akaruka juu, akadondoka. Unaona alivyoumia Musa Kamara. Moment ilikuwa kama ile ile. Maana yake kama angekuwa kuna forward mzuri yupo kwenye eneo la karibu wa Tanzania Prison, it could be easy kwa yeye kuwin ule mpira na kuscore goli.
Kwa moment aliyoipata Musa Mbise ndio moment ambayo aliipata hiyo hiyo Musa Pimpin Kamara, isipokuwa yeye alivyodondoka akawahi kuchukua mpira akaulala hapa akameumia kuna nyongo. Na hivi ninavyokuambia paka anafika hotelini aliingizwa kwa recovery, yani alikuwa afanya mazoezi ya kufanya lile eneo lako linaloumia liweze kupona haraka. Kwa hiyo aliumia pale uwanjani. Kwa hao mengine si ya utani kasema nini? Hao ni watu wa ovyo ambao hawajui mpira.
Sawa, mwisho wa siku ni kwamba kile kinachozungumzwa ni kile ambacho kimetokea. Kwa maana yako, kwa kauli yako ambayo umezungumzia moment ya goli alilofungwa Musa Mbise bwana, ni sawa na movement ya goli ambalo alifungwa Musa Kamara kwenye mchezo wetu dhidi ya siku ya dabi.
Sijazungumzia hivyo, hujanisikia vizuri.
Tunaziangalia zile harakati za namna goli ilivyo,
Ni magoli mawili tofauti. Goli alilofungwa Musa Kamara kwenye mechi ya dabi ni goli ambalo lilikuwa ni set pieces ambayo imepigwa
kwamba alikuwa na uwezo ule mpira wa kutoa hata nje Musa Kamara.
kwa Musa Kamara alikuwa anaweza kutoa nje au Mbise pale iko katikati ya goli, utatoaje nje?
Hata Musa Mbise jana lile goli kwamba angeweza kupiga ule mpira ukatoka nje,
Sio kweli, mpira haukuwa mrefu kiasi hicho.
lakini watu wanasema akautemea ndani.
Mpira umekuja saizi hii hapa ambayo yeye anatakiwa umeze. Badala ya kumeza aliupiga kwa energy ndogo. Angeupiga kwa energy kubwa maana yake ungevuka D block ile cycle of D ingevuka. Ina maana angeuokoa. Ile aliupiga kwa nguvu ndogo. Yaani aliupiga kwa nguvu ya kawaida, sio kubwa. Kama angeuokoa kwa nguvu kubwa maana yake ungeweza kuvuka D arc ukawa mpira huo umeokoa usingeleta madhara. Yeye akichotokea pale aliuokoa kwa nishati ndogo. Na kwa nini nishati ndogo? Kwa sababu alikuwa tayari kuna moment zingine ameshazifanya za na mamoja au nyingine zimezompelekea pumzi yake kufanyaje kutumika. Kwa alikuwa amechoka by that moment tunasema. Kwa lile pigo unapigwa pigo ambalo kama vile umezubaa fulani hivi, matokeo yake unafungwa. Ndio kitu kilichotokea, lakini huwezi kufananisha lile tukio na tukio la Musa Kamara ambalo mpira utakiwa utoke nje ambao angeuacha au angeutoa nje, ni tofauti. Ule ni mpira set piece, zote ni mpira set piece. Hii ilikuwa ni free kick, ile ilikuwa indirect free kick. Yaani apigiwe mtu kwanza atoe pasi ndio afunge na sio moja kwa moja kama ambavyo ilipigwa siku hiyo.
Sawa, Dr. Moli, wewe ulikuwepo uwanjani kwenye mechi yenu na mtani na ulizungumza sana, vyombo vya habari vilikutazama. Tukiachana na hilo, lakini hata kauli ya mzee wetu mzee Cletus, mzee Magoli, mzee Cletus Magoli, yeye alizungumzia moment ya goli la Kamara na alimposti kwenye ukurasa wake na akaandika pale akamwambia Kamara, nimekuita mara tatu, mpira ulikuwa unataka kutoka nje, umeurudisha ndani. Goli la Musa Mbise, harakati zake kwa namna ya kuliokoa lile goli zimefananishwa na goli alilofungwa Musa Kamara.
Sasa mimi usiniletee hizo habari kwa sababu
Kwamba ni vema kumbe hata nyinyi mashabiki wanachama wa ngazi za juu kumbe muwe mnahifadhi maneno kuliko kulalamika sana kwamba je, Tanzania Prisons na wao wamuite Musa Mbise mara tatu?
unajua labda nikwambie kitu kimoja. Unapozungumzia Magoli, Crescentus Magoli ana sura tatu au ana status hizi tatu. Status ya kwanza ya Magoli ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba. Unatakiwa ujue. Unaelewa? Status ya pili ya Magoli ni mwanachama wa klabu ya Simba hai. Na status ya tatu ya Magoli ni shabiki wa klabu ya Simba hai. Kwa kuna moment anaweza kaongea kama shabiki, kuna moment anaweza kaongea kama kiongozi, member of board ya wakurugenzi, na kuna wakati anaweza kaongea kama mwanachama. Unanielewa? Na ndio maana hata huko nyuma kuna wakati Mo Dewji alikuwa akitoa kauli tata, kwa sababu Mo pia naye ana vimvuli vinne. Kuna wakati anaongea kama mshabiki, haongei kama mwenye timu au kama mwekezaji. Kwa hiyo hata kile ambacho alikizungumza Magoli inawezekana aliongea kwa sababu ya nini? Maumivu ya kupoteza mchezo. Kwa hiyo hatupaswi kumhukumu kiongozi wetu kwa staili hiyo. Kwa hiyo mimi Magoli namuelewa, hiyo ni jambo la kawaida. Na sisi kumshtumu kipa, hivyo ni vitu vya kawaida. Sasa
Na watu walitaka kusikia zaidi kutoka kwako Dr. Mohamed kwamba kauli ya mzee ilipingwa na watu wengi kwamba inatutoa kwenye njia.
Kuna njia wapi?
Ni kama vile kumlaumu mchezaji.
Ni kawaida. Wewe unataka mchezaji kosea asilaumiwe?
Sio kulaumiwa, labda kwamba yale ni mambo ya ndani, kwamba yaishie ndani,
Wewe acha sasa, acheni siasa za mpira bana. Mimi ni mangapi nawakosoa?
kwamba inaweza ikaleta mgawanyiko.
Mgawanyiko upi unazungumza?
Mfano labda Musa Kamara yeye ameiona ile post namna ambavyo kiongozi ameandika kwamba tutakufuata hata kona kikwenu Gine.
Anatakiwa ajutie kosa ambalo amelifanya, kwamba nilifanya makosa, nimejutia. Unajua kuna wakati Israel Patrick Mwenda alifanya makosa pale Benjamin Mkapa. Tulikuwa tunacheza Simba dhidi ya KMC. Eneo ambalo alikuwa anacheza Israel Patrick Mwenda, lile eneo la fullback namba 2, kati Kapombe yupo majeruhi, ni eneo ambalo yeye alideliver, alisababisha magoli mawili kwenye eneo lake.
Siku hiyo KMC walikuwa bora sana. Wakascore magoli mawili kwa makosa hizo ya Patrick Mwenda kuna eneo lake la fullback namba 2. Dr. Mohamed Hamis, mimi hapa mzee wa Cuba. Nilizungumza sana, nikamlaumu sana Israel Patrick Mwenda, nikalalamika sana namna ambavyo ametuchomesha. Kijana alikuwa ni muungwana, akaomba radhi mashabiki na watu, kila mtu alimkwaza. Nakumbuka baada ya game Simba alikuwa anakwenda Malawi kucheza na Nyasa Big Bullet kwenye group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama nakumbuka. Tumekwenda Malawi, Israel Patrick Mwenda akafanya the best, akafanya vizuri. Tumetoka Malawi tumetua hapa tukaenda Angola kucheza na Primeiro de Agosto. Ligi ya bingwa barani Afrika group stage, unaelewa? Tumekwenda kule Israel Patrick Mwenda akapiga bonge la mpira, akascore na goli. Goli lake la tatu la ushindi wa Simba akascore Israel Patrick Mwenda. Maana yake nini? Zile kelele ambazo mashabiki tulimpigia za kumkosoa na kumwambia ajirekebishe makosa aliyofanya dhidi ya mechi ile ya KMC zilimwingia, akaona kwa hapo okay, kumbe nikifanya makosa ndani ya uwanja timu ikakosa matokeo. Kuna watu wako jukwani kina Dr. Mohamed Hamis wataumia moyo wao. Kwa hiyo sipaswi kuwa disappoint watu kama hawa. Napaswa nipambane, nivuje jasho la damu kwenye ndani ya uwanja kuhakikisha kwamba na wafanya wa fly na timu yangu ipate matokeo. Zile kelele alizichukua kama challenge, kama changamoto, akazifanyia kazi. Na wao mpaka anaondoka Simba alikuwa he's doing good. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo niseme wakati mwingine kelele za mashabiki zinasaidia kumkumbusha mchezaji majukumu yake. Kwa hata Magoli kulalamika ni sehemu ya mshabiki, kwa sababu Magoli pia naye mshabiki wa Simba.
Kwamba yeye
Kofia zile za ujumbe za uongozi, ondoa kofia za Hazero nawe, lakini yeye mwenyewe bado ni shabiki wa klabu ya Simba. Unaelewa vizuri. Kwa wakati mwingine unaweza kaongea kama shabiki kumia. Mbona mashabiki wangapi walizungumza pale?
Sawa, kwa hiyo yani yeye sasa Musa Kamara baada ya kuona kiongozi tena ambaye anahusika na masuala ya usajili anamposti na anamtuhumu
Shida iko wapi? Sio kumtuhumu, ni kumposti, kumwambia bana hii swala tu umekosea.
kwamba tutakufuata mpaka kona kingine.
Jana samecheza, sameona. Shida nyinyi waandishi wa habari mnapenda kukuza vitu vidogo vionekane vikubwa. Ndio shida yenu nyinyi, lakini havina mantiki yote. Jana ujiona amecheza vizuri. Sasa amecheza jana.
Unadhani labda yeye anafikiria nini, anajisikiaje Musa Kamara?
Ah, hiyo sasa unataka mtafute muulize Musa Kamara.
Sasa kuna namna kama mna mchezaji unaweza ukamtoa.
Hiyo ya kwako. Ndio maana kocha Fadlu Davids pale nje. Jana kidogo ampiga mchezaji makofi pale. Kuna namna jana alikuwa anamfokea Chasambi. Unafanya nini Chasambi? Umeshatengeneza, umesha create space. Ume create space. Umeona kuna space ya wewe kushoot on target far away nje ya box. Kwa nini utengeneze space nyingine? Akamwambia Chasambi unafanya nini? Kwa nini kocha analalamika?
Bana, magoli 20 plus ambayo ulimpa Lionel Ateba mpaka mwishoni mwa msimu, unayaona yakitimia au bado tumpe muda?
Atafunga hat-trick. Jana tu Vinicius Jr kuna mchezo mkubwa wa UEFA Champions League Paris Madrid Santiago Bernabeu kapiga hat-trick.
Tunamzungumzia Lionel Ateba.
Nikwambiaje? Hata yeye kuna michezo atapiga hat-trick, kuna mchezo atapiga bao mbili, kuna mchezo atapiga bao moja. Bado goli 20 plus anaweza kuzipata Lionel Ateba. Sina shaka naye.
Lionel Ateba huyu.
Tukutane kesho kutwa Ijumaa uje KMC. Wewe uje viwanjani. Uje KMC. Ijumaa uje KMC. Pale Mwenge uje uione Simba akicheza na Namungo FC. Mpira utakaopigwa pale ni pira sapeda. Unajua pira sapeda?
Bana, natumai umefurahia kututazama kwa muda wako wote ambao umeuchukua kututazama kwa dakika hizi ambazo nilikuwa nikizungumza hapa na Dr. Mohamed Hamis kuhusiana na michezo yao ama mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons ambao umechezwa kwenye uwanja wa Dimba la Sokoine. Wao walikuwa wageni wa Prisons na Simba Sports wakafanikiwa kuibuka na ushindi. Umemsikiliza hapa Dr. Mohamed akizungumza masuala mbalimbali kuhusiana na matukio ya kimichezo. Mimi nakukumbusha mtazamaji ambaye bado huja subscribe channel hii ya Kajenjere, ni vyema ukafanya hivyo kwa kusubscribe sasa, ili uwe wa kwanza kujipatia ama kujionea matukio mbalimbali, matukio tofauti tofauti, lakini vile vile uwe wa kwanza kupata exclusive interviews kama hizi ambazo nilikuwa nikizungumza hapa na Dr. Mohamed. Mimi naitwa Rashid Kasim, ambaye unaweza kunipata kupitia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Rashid Kasim, hasa ukurasa wangu wa Instagram. Ukiandika Rashid Kasim utaona pale picha nakuja nimeshika mic, basi unaweza ukaniachia ujumbe, uta comment, utafanyaje, lakini pia unaweza kunifollow. Nyuma ya kamera amesimama Edson Lweikiza. Asante sana kwa muda wako ambao umeuchukua kututazama sisi kwa kipindi chote kina, nadhani umeenjoy sana. Mimi nakushukuru kwa sasa na kuacha mpaka wakati mwingine.